Tutakuwa tuna mafunzo ya matokeo ya mafunzo tunayotoa kuhusu vyakula vya kuku wa siku moja mpaka wa mwezi mmoja na wiki mbili, lakini tunatoa matokeo ya matunda ya dawa tunazotoa ya kila wiki mpaka wiki moja na mwezi mmoja na wiki mbili, na matokeo ni kama haya tunayaona, ambayo kimsingi wateja wengi sana wanapopata changamoto ni changamoto ya kifaranga cha siku moja mpaka mwezi mmoja. Sasa hawa tayari wameshavuka mwezi mmoja, saizi wana miezi miwili. Sasa yale ambayo tunayatoa, kama ukifuatilia na maana vizuri, utaepukana na vifaranga vingi vinavyokufa. Na tunasema kwamba ukiepukana na vifaranga vingi vinavyokufa, manake ndiyo mjasiriamali na mfugaji anaweza kupata matokeo mazuri. Sisi lengo ni watu waone faida katika ufugaji huu wa kuku. Sasa tumesema nini? Sisi tumesema cha kwanza, kuna vitu vitatu lazima ina maana uvipate. Tulisisitiza kwanza uchanganyaji wa chakula, lakini tukasema cha pili, mahala safi au banda safi la sehemu kuku unaowafugia. Lakini tukasema chanjo, utaratibu wa chanjo wa kile ina maana wiki. Ukipata hayo mambo, lazima utaona matokeo mazuri ya kuku wako hawa. Na tunasema sisi tunafundisha kile ambacho tunachokifanya. Hatufundishi kile kitu ambacho tunachosikia, ni kile ambacho tunachokifanya na matokeo ambayo tayari tunayoyapata. Tulisema kwamba tunachanganya chakula. Na mchanganyo na maana wa chakula, tunachanganya pumba ya mahindi, lakini tunachukua mashudu, tunachukua chokaa, tunachukua konokono, tunachukua uduvu, tunachukua na booster mfuko mmoja. Unachukua mchanganyo wa kilo 100, ambayo kwenye kilo 100 unaweza kuweka pumba ya mahindi ukaweka kilo 60, na ukachukua pumba na ni mashudu ukaweka kilo 20, ukachukua uduvu ukaweka kilo 10, afu ukachukua hizi konokono, chokaa, mifupa ukaweka kilo 4 4, afu ukachukua sasa ile booster mfuko mmoja katika kilo 100, mchanganyiko wa kilo 100, ukachukua chumvi robo. Hapo utakuwa tayari umekamilisha mchanganyo wa kifaranga cha siku moja. Sisi tunapata matunda, lakini pili, utakuwa unaokoa gharama kuliko vile vyakula ambavyo tunavyonunua vingi vya special. Vinakuwa vina gharama kubwa, mtaji na maana mkubwa, na uendeshaji na maana mkubwa. Sasa huyu ni upande na maana wa chakula. Tukasema kabisa kwamba kitu ambacho kinaweza kusaidia ni chanjo. Tukasema kwamba chanjo ya wiki ya kwanza lazima wape Newcastle. Tukasema chanjo ya wiki ya pili lazima wape Gumboro. Tukasema chanjo ya wiki tena ya tatu lazima tena warudishie tena Newcastle. Alafu wiki ya nne tukasema unawapa ndui. Lakini hapo tena katikati yale maji yale lazima uhakikishe unawapa nani antibiotic, maji yale antibiotic unawachanganyia kwa ajili ya kuhakikisha unawalinda na vile vyakula ambavyo vichafu wakati mwingine wanavyokula. Lakini waga wanasumbuliwa tena sana na mafua. Tunashauri wape kinga au tiba ya Tydox. Hii itawasaidia sana kwa kudhibiti na mafua. Hawa kuku wadogo wanasumbuliwa sana na ugonjwa wa Ukidhibiti Newcastle, guboro. Ukidhibiti tena guboro, mafua. Mafua waga ni vitu fulani ambavyo wakati mwingine vinavimbisha mpaka jicho, ukifinya unapata kitu cheupe, ujue tayari hao wana mafua. Lakini tunasema ili uweze kupata faida nzuri, lazima uhakikishe unakuwa ni mtu wa kinga kuliko kutibu. Usiruhusu kuku wako waugue ndio uanze kuwatibu. Jitahidi uhakikishe unawapa kinga na unapata tiba zote ambazo tunazozielimisha. Tuko kwa ajili ya kuwasaidia wafugaji, na ninahakikisha kabisa ukienda pamoja na sisi na ukapata maelekezo tunayofuata, lazima utakuwa mfugaji mzuri sana. Ili tuwe pamoja na wewe, tunaomba usubscribe hapo, ili kila video tunazozitoa, na hii itakuwa kila wiki, maana yake utakuwa unapata mafunzo lakini na faida ya ufugaji wa kuku. Mjasiriamali ni mtu ambaye anapenda kujifunza kila siku, kwa sababu mambo haya kila siku yanakuja mapya na ugonjwa unakuja na maana mpya. Sasa unapopata ina maana kila siku, maana yake una uwezo wa kuweza kuhakikisha unapata angalau challenge mpya na mafanikio ina maana mapya katika kazi zetu. Ni kutoka katika mwandishi wa vitabu, tunauza tena na vitabu. Sehemu yote ile ukihitaji tunakutumia. Kitabu ni shilingi 5,000 tu, ambacho kina mafunzo yote ya ufugaji wa kuku. Ukiwa Kigoma, Tabora, Mwanza, Dar es Salaam, Singida, Sumbawanga, sehemu zote tunakutumia. Utakachofanya tu tutakwambia tuna sehemu ulipo na kuongeza gharama kidogo kile ya usafirishaji. Na mafunzo yote haya tunayoyafunza tumeweka tena kwenye kitabu tena. Tunakushukuru sana, Mungu akubariki sana. Asante sana.